Mambo ni aje watu wangu? No, ngoja ngoja kwanza. Ngoja. Kabla hujapiga picha. Kabla hujapiga picha, plan kwanza. Sio unashika tu kamera alafu unataka kupiga picha. Unajua unapiga picha nini? Umeplan? Utaplanije? Sikiliza ninachokuelekeza kwenye hizi video. Naitwa Mr. Camera Official, unaweza kunifollow kwenye Instagram, subscribe channel yangu hii hapa ili uendelee kupata my knowledge. It's been a while, it's been a long since my last video, lakini tuendelee tu kupambana, maanake maisha yenyewe ndio hii hii, tunaparangana, maisha imekuwa ni ngumu kama tunakula ugali ya jela, lakini tupo tunaendelea kupambana na maisha yo. Maisha yo ni kuhustle, ni hustling, ni hustling, yeah. Lakini cha kwanza ambacho unatakiwa kujua wakati una plan shoot yako, kumbuka lazima uplan shoot. Shot yoyote kwenye event au kwenye tukio lolote, ukiwa unataka kupiga picha, hakikisha una plan shoot yako. How will you plan? Fuata mimi. Cha kwanza, kabla hujashika kamera, nataka nipige picha, unajiuliza swali hili moja: why are you taking that photo? Kwa nini unapiga ile picha? Kwa sababu ndio wewe ni event photographer na wewe ni storyteller, lakini kwa nini usipige hichi uamue kupiga hichi? Kwa nini usipige hichi chumba uamue kupiga chumba hichi? Kwa nini uamue uache kupiga watu uamue kupiga ng'ombe au kupiga wanyama? Kwa nini uamue kupiga hiyo shot? Jiulize, unataka kuzungumza nini kupitia hiyo shot yako? Sasa kwa sababu unataka kuzungumza kupitia shot yako, unatakiwa kujua ni nini unachotaka kusema ili uweze kujiuliza what is the content, which is the content of what you are going, okay, which is the content of what you are going to shoot. Content yako kwenye hiyo picha inasema nini? Labda tuchukue mfano, ukiwa unapiga picha, labda picha ambayo ya tukio labda la kanisani. Okay, kumbe natumia nani hapa, nime minimize, ni minimize kwanza. Okay, kumbe tunatumia mwanga wa PC. Okay, tuko kanisani, nataka kupiga picha ya kanisa. Kanisa unataka kupiga picha, labda kuna ibada, unataka kupiga picha ya kwanza, labda unataka kupiga picha, unafikiri kwamba nianze kupiga picha watu wakiwa kanisani, nipige picha jengo la kanisa, nipige picha muimbishaji, nipige picha watu wanaopokea, nipige picha mchungaji, nipige picha. Wewe utakuwa kuelewa kwanza, kwa nini napiga hii picha? Nataka kuelezea watu wanaabudu, wanataka watu wanaabudu, ndio. Ibada iko wapi? Kwa wapokeaji, kwa waimbishaji, kwa mchungaji au kwa mtu aliyebubujika, anayebubujika zaidi? Hilo ni swali kwamba content yako iko wapi, kwa ajili gani, ili uweke focus kwenye hicho kitu. Kwa hiyo ukishajiuliza, unatakiwa ujue kwamba yes, nataka nipige picha jukwaa zima watu wakiwa wanaimba, wakiwa waimbishaji, au nataka nipige picha kanisa zima jukwaa likiwa linaonekana ili waimbishaji waonekane. Kwa hiyo ukishajua kwa nini unapiga hiyo picha na content yako iko wapi, utajua wapi pa kukaa, utajua nini cha kufocus, utajua ni wapi, ni namna gani ya kuframe. Na cha tatu tunachokuwa kuuliza, what is the main message of that photo? Ndio napiga ni kanisa, watu wanaimba, ni watu wengi wako na lakini si kila anayeonekana hapa anabeba content ya message. Wengine wanajazia content, lazima muimbishaji aonekane, au labda nionekane wale wanaobubujika zaidi, au mchungaji aonekane. Nani ambaye amebeba content ya ule wimbo, ya hiyo picha? Kwa hiyo ukishajua ni nani ambaye anabeba main message, ndio utajua kabisa kwamba ni wewe yule ndio umpe focus, na yule pia ndio umtengenezee kwenye frame akae kwenye eneo Kwenye kumbuka tunapiga picha kwa kufuata rule of third. Kwa hiyo lazima ujue kabisa yeye ndiye atakuwa kwenye rule of third, maybe kwenye left, right, upper one or down one. Kwa hiyo hakikisha we upper line or down line actually. Kwa hiyo hakikisha unajua nini ndio main message. Labda nataka nipige picha baharini watu wanaogelea. Ndio nataka piga picha bahari na watu wanaogelea kweli. Lakini ni nani kati ya wale wengi wanaoogelea nimemlenga awe kama main subject? Unatakiwa kuelewa kabla hujapiga picha. Cha nne, what makes the message? Ni maswali yanayo relate, yanayofanana, lakini ndio kuna mtu tunaonyesha tuko kanisani, watu wanaimba, watu wanafanya ibada, na nimegundua kwamba ambaye content yangu mimi ni watu wanaoimba, ni ibada ya kuabudu. Alafu nani ambaye anatakiwa anabeba content ni yule anayeabudisha. Nini kinafanya yeye aonekane anaabudisha? Sasa hiyo inakuja kutengeneza kitu kinaitwa timing na framing. Sasa mtu anayeabudisha kuna mawili, either anakuwa ameshika maiki au anakuwa amebubujika zaidi. Lakini akiwa amebubujika hivi huwezi kujua kama ni muimbishaji, lakini akiwa anaimbisha anaonekana ana lead, unajua kabisa kwamba hichi ndio kinasababisha aonekane kwamba yeye ndio muimbishaji. So that the point that makes the message. Si kama unanielewa? Utanielewa taratibu. Lakini hakikisha umejua kwanza kwa nini unapiga picha. Pili, nini kinafanya picha yako ionekane kwamba ni ile sababu yako ya kupiga picha. Tatu, ni nani wa kumtizama. Na cha mwisho, cha nne, ni nini ambacho anakifanya kitafanya, au kitu gani ambacho kipo kitafanya kwamba huyu mtu anabeba ile ujumbe. Labda kuna watu wanaonekana wako wengi, lakini kuna mtoto mmoja anaonekana katikati, anashika, anaonekana, tunataka tuonyeshe ana njaa kati ya watu wengi. Huyu mtoto anaweza akawa ana njaa, lakini katika kile nini inafanya aonekane ana njaa? Anaweza akawa ameshika bakuli haina kitu, au anaweza akawa anataka kuchota maji, maji yanaonekana hayana kitu, lakini lile bomba la maji, kumbuka, maji yakitoka tu inabadilisha ujumbe wa message, wa picha. Lakini tunafunga maji, panaonekana pakame, lakini mtoto anajaribu kuteka maji, yale maji, eneo ni kubwa, watu ni wengi, message inayotaka kutoa ni hii, na nini kinafanya message iko pale kwenye ile bomba la maji. Kwa hiyo mtu ambaye anabeba message ni mtoto, lakini kitu kinachofanya message ibebeke ni yale maji. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa hicho wakati una photograph, unatengeneza picha yako. Cha tano ni in which composition you can capture the whole content, the whole message. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa kwamba je, hii composition yangu niiwekeje? Nipige wide angle shot, nipige medium shot, au nipige close up shot, ili hii message ibaki na ile ile message kwamba ni eneo linaonekana kame. Eneo likionekana kame, maana yake lazima kuna picha ya full au ya medium. Kuna picha ambazo zinakuwa ni full medium, kwamba eneo linaonekana lakini mtu hayuko mbali sana, lakini amejaa kwenye picha, lakini anabeba message ambayo eneo linaonekana kwamba panaonekana pana ukame. It's upon you kuamua kwamba ni wewe utawekaje. So ukishajua kwamba kitu unachotaka kufanya, unajua nini kitu unachotaka kupiga na message yake iko wapi, unatakiwa kuelewa ni unatengeneza frame gani, unakaa kwenye unatengeneza composition gani.
Nikisema composition na nadhani unaelewa ni mchukuo wa picha, unachukulia kutoka wapi ili nini kionekane na nini kisionekane. Halafu tunatengeneza nani, point ya sita inakuja what distract the photo and should not be appeared. Yani kuna mfano unapiga picha watu wanaonekana wanakimbia na mafarasi, picha yako unataka kuiweka inaonekana ya kizamani, lakini at the same time kuna gari linakatiza pale nyuma, mean that lile gari tayari linaonyesha kwamba it's a modern way of expressing zamani way, wakati hapo ni utakuwa tayari imesha kuharibia. So unatakiwa kuelewa kwamba ni kitu gani kikiingia kwenye picha kinaharibu picha yangu. Hiyo inaendelea kuboreshea ile composition yako. Nadhani tunaenda sawa, utanipata tu kidogo kidogo, usiende usikimbie sana. Ukishaelewa unakuja tena kwenye pointi ya saba, what should be taken to add value or the meaning of the photo. Kumbuka labda tuchukue picha yetu ile ya mwanzo ambayo ilikuwa inaonekana mtoto, tunafikiria mtoto anaonekana anateka maji, lakini nyuma tukaona labda tunaonekana kabisa mtoto amekosa maji na maji hayatoki. Pembeni pakaonekana mwili wa mtu ambao unaliwa na kunguru. Maanake huyu mtu alishakufa na njaa zamani. Sasa yule sio main subject yetu, subject yetu iko kwa mtoto, lakini kuna mtu anaonekana analiwa na kunguru, body, mwili wa mtu unaonekana unaliwa na kunguru, maanake naye alishakufa kwa zamani. Inaonyesha kabisa kwamba kuna wengi wamekufa na huyu mtoto anaelekea kufa naye. Sijui kama unanielewa hapo, utanielewa taratibu, endelea kunifuata. Kwa hiyo ukishajua nini kinaweza kuongezea thamani au kikaongezea maneno kwenye picha yako, unakiweka. Kumbuka kile ambacho kingekupunguzia credit umekitoa, alafu kinachokuongezea credit unakiongeza. Keep in mind, be creative. Alafu cha nane, which angle should you stand to capture your photo so that everything planned will be captured? Kumbuka kwenye composition tunakuja kwenye kuangalia ni wapi ukae. Hasa kwenye angle na kwenye composition tunaangalia nini kionekana nini kisionekana. Kwenye angle unaangalia angle ambayo je, unataka ndio nataka mtoto aonekane, nataka kunguru aonekane, lakini nikisimama kwa hapa naona na mlima Meru au naona na mnara fulani wa eneo fulani. Kwa hiyo tayari umeweka tena, umeongeza kitu kipya kwenye picha yako kwamba hapa palikuwa ni sehemu fulani. Kumbuka minara inatumika ku identify, au unaweza kukuta panaonekana mti mwingine, mti ambao unaonekana na wenyewe umenyauka. Kwa hiyo ukishachagua ni engo gani ambayo ita add value au itaongeza thamani, ndio engo unayokaa. Hii ni kwenye picha, hata kwenye event pia unajua kabisa unataka kupiga picha, maybe nisije nikaenda sana mbali kwenye mapicha ambazo ni nani, lakini pia hata kwenye picha za kila siku, labda ni event, mtu anamvalisha bwana harusi, anamvalisha bibi harusi pete, ukapiga picha, kuna engo, kumbuka kuna engo moja, kuna engo tofauti tofauti. Unaweza ukapiga picha anaonekana bibi harusi, bwana harusi na mchungaji amekaa pale ameshika maiki, maana yake mchungaji ndio anawafungisha. Unaweza ukaenda mbali zaidi ukakaa upande wa mchungaji ukapiga bwana harusi na bibi harusi, lakini ukaona audience inashangilia. Kwa hiyo unaamua kabisa ni ipi, ni sentence gani ambayo ikiwekwa mchungaji watu wanashangilia au mchungaji anafungisha ndoa, kwangu itaongeza value kwenye picha yangu. Kwa hiyo unaamua kabisa kwamba nikikaa kwenye angle hii nitapata picha nzuri. Lakini pia unaweza kusema napiga picha angle ya pembeni nionyeshe feelings za mtu anayemvalisha mtu pete au feelings za mtu anayevalishwa pete. Japo pia ina hiyo siwezi kusema nani, lakini whatever wewe utaamua kwamba utaweka upande gani ili upate. Jambo la tisa, understand the scope of the photo message to capture. Sijui kama unanielewa. Uelewe wigo wa picha. Nikisema wigo wa picha, maana yake message yako iko kwenye frame gani. Kama mfano nikipiga Shot ambayo ni medium inakuwa imebeba message yote. Hiyo picha hiyo hiyo nikiifanya iwe wide au iwe full, itaongeza vitu vingine ambavyo ni unnecessary kwenye picha. Ina maana scope ya picha yako inaishia kwenye medium. Ukiongeza wide, maana yake umeongeza vitu ambavyo ni unnecessary. You have added another story into your story ambayo inatengeneza another story. Kwa hiyo inakuwa the two story makes the third story. Kwamba kulikuwa kuna mtoto anakunywa maji, amekosa maji, anapiga picha na pembeni kuna kunguru na nyuma kuna mlima, ambayo nikipiga full shot napata wote. Lakini pia pembeni, wakati tumekwenda kupiga picha, tulikwenda na mabegi yetu, tukawa na wenzetu, lakini pembeni sasa tukawa mwenzetu akawa anakula labda biskuti. So tukipiga picha wide, akaonekana yule mtu wa ziada tena anakula biskuti, wakati kuna mtoto anaonekana pale anateka maji na maji hayaonekani. Story inayotengeneza story ya pili inakuwa ni story ya pili, kwamba story ya pili kwamba kuna mtu pembeni anakula maji, anakunywa nini, inatengeneza story ya tatu. Kwa nini huyu mtu asiengage aje amsaidie huyu mtoto? Kwa hiyo inatengeneza story nyingine ambayo iliko nje ya kile ambacho tulikuwa tunakitarget. Kwa hiyo understand the scope of your message in your photo so you can decide if it's a wide shot, full shot, medium shot or detailed photo. Kwa hiyo understand, ukishaelewa huo wigo unatakiwa kujua kabisa nini kikae na nini kisikae na nipige shot ya aina gani. Lakini jambo la 10 na la mwisho unatakiwa kujua kwamba where are the leading lines in your photo. Elewa kwamba leading line, kumbuka tunapiga picha kwa kufuata leading lines and symmetry. Kwa hiyo hakikisha kwamba zile leading lines, rule of third ziko wapi na picha yako inakaa sehemu gani. Sikufundishi vitu vingi ushindwe kuelewa, lakini haya mambo 10 ukizingatia wakati unakwenda kupiga picha yako, unatoka na amazing photo na utaendelea kuitwa photographer mkali miaka yote. Keep in mind, stay creative. Usisahau kusubscribe. Naitwa Mr Camera Official, EMO Capital D Director, ninayesimamia music video. Kumbuka nafanya music video, nafanya event photoshoot, event shooting, lakini pia sisemi vitu vingi, lakini usisahau kufuatilia kipindi kinaitwa Chugga Beat Murder Street Freestyle Rappers. Keep in mind, stay creative.